Great guys, great people, great friends, great subscribers. I want to thank you so much because of staying with me in this channel. This is your boy, Duncan Kioko. And today, I want just to give a shout out to the guys who've been with us since the inception of this channel, Jisemee TV. And I want to give you a clap. Thank you so much, guys, for your support. You've really stayed with us. We don't take it for granted at all. In fact, today we are talking about taking people for granted. But before we get to that topic, ushaiona msee ako na marafiki but hawatambui. You're just there, you don't appreciate your friends. You're just there, you don't at least thank your friends. Wasikie, oh, kumbe kuna mtu anatutambua. Ushaitambuliwa in any case of your life, or watu tu wanakuona tu we ni msee tu, uko tu. Is there any guy who has ever appreciated you in life? Or have you ever taken time to appreciate somebody? Today we want to talk about taking people or things for granted. You see, kuna mjamaa fulani aliniambia ya kwamba, "Dan, in everything that you do, hata kwa hiyo job uko nayo, thank God." Kuna mjamaa ako mahali saizi ana fight na life kabisa kabisa. That person cannot breathe. That person cannot feed themselves. But now you're not taking life seriously. Life should be taken serious. My people, hiyo life uko nayo saizi, kuna mtu hosi sahii ana struggle, nitakula namna gani, nitafanya aje, at least to be normal, my health to be normal. Lakini wewe uko hapo, hata kuamka kupiga sala kuambia Mungu ni asante, it is a problem to you. Unaamka tu unaanza kujipatia shughuli. Don't take life for granted. Marafiki uko nao saa hizi, mabeshte wako ni wengi, wewe wadharau tu vyenye unataka. But do you know there is a person in the prison anauliza, aki nitapata rafiki wapi wa kuja kunitoa kwa hii ngori niko nayo? Hauwezi pata rafiki. Do you call your friends to tell them, manzi, asante kwa sababu ya kuwa rafiki? Have you ever done that? Because I know most of us, they have never taken that serious. You just see people surrounding you, you think it's a normal thing. Wacha siku moja hawatakuwa na utakuwa unawahitaji. Manzi, hapo ndio utajua marafiki, they are people to be taken care, not people to be taken for granted. Chukua time, rushia beshti so mbili, chwani, punch, thao. Appreciate them for them taking their time and allowing you to be their friend. Buddha, don't take your friends for granted because they are guys watakutoa kwa ngori. Those people nawaona tu watakutoa kwa ngori siku moja, utawahitaji. Don't take friends for granted at all. Kuna mjamaa ako kwa prison saa hizi, hata amesahau what is freedom, amesahau kabisa. But you are enjoying peace, you are enjoying freedom, you are enjoying you walking everywhere. Ukitaka kwenda wapi, ukitaka kwenda kudunda, ukitaka kwenda kuona mabeshte, ukitaka kutravel, you can do everything. But kuna msee kwa prison saa hizi anasema, manzi, ningepewa 10 minutes ya kufanya zile vitu nilikuwa nafanya kitambo, lakini saa hizi because I don't have freedom siwezi zifanya.
Huyu jamaa akipewa tu hiyo time ata appreciate mbaya sana. But we take peace, we take freedom just for granted. You see, some things are normal. But when you sit down and rethink and start focusing, manzi kitu God amenipatia, kila mtu ako nayo. Z. From there, you start appreciating the little things that you have. You start appreciating freedom. You start appreciating the peace you have. You start appreciating, yani wewe uko mzima, you can travel anywhere you want. You have that freedom of walking, of expressing yourself, of doing anything that you want. My friend, don't take freedom for granted. Don't take it for granted. My friend, family. You have your family. Maybe let's say you have your mom, you have your dad, you have your sisters and your brothers. Hata umebarikiwa your grandparents wako, umebarikiwa mauncles wako, your cousins wako, your aunts wako. But do you appreciate them? Do you appreciate the gift of family? Do you take time to pray for your family? Do you take time to thank your people? Do you take time to be with your people? Wengine tumeomoka, ndio ni sawa, lakini hiyo kuomoka imetoka wapi? Kwa hiyo family. Because haungezaliwa kwa hiyo family, haungekuwa mahali uko, haungekuwa wewe mtu mwenye uko saa hizi. Appreciate family. If you can't appreciate the little things that your family, okay, ni sawa, wewe uko na do, lakini do you know wale watu wa mwisho watabeba hiyo coffin yako ni akina nani? Wale watu watakuwa na hiyo pain ukiwa umededi, ukiwa msick, wale watu hupitia pain sana. It's your family. Appreciate your family, my friend. Yani, don't take your family for granted. Don't take your sisters for granted. Don't take your brothers for granted. Don't take your parents for granted. Watu wengine ndio ati mzazi ako ushago, lakini you're not even thinking about them. Think about your family. Think about the gift of family that God has given unto you. When you start appreciating the little things, appreciate family, appreciate the things that God has given to you. Don't take anything for granted at all. Hiyo job umepata, kuna watu wana struggle hapo nje, wako na papers. They have everything that it takes for them to have that job that you have. But hawana. God has given you the chance to appreciate or to have that job that uko nayo. Kuna mtu anasema, "Hey God, manze ungenibariki tu nikuwe na kajob tu kadogo," lakini wewe uko na ofisi, uko comfortable, but umetulia. Appreciate that job that God has given you. My friend, nasema nini? Don't take anything or anyone for granted. Don't take the peace God has given you for granted. Don't take the freedom that you have for granted or anything. Mention them. Ni vitu mob, ni vitu mob. Lakini sisi tunaona ni kawaida tu, ni kawaida tuko na hizi vitu, si kawaida. Kuna msee mahali analilia hiyo kitu uko nayo, hawezi ipata. Don't take anything that God has given you for granted. Manze, unajua ukifanya hivyo, when you start appreciating, then God starts building honesty with you. Starts building mahali ambapo amekufikisha. Kama amekufikisha level moja, anaanza kukuinua to other levels. When you start appreciating, appreciate that you have life. Appreciate that you have a combination of the things that God has given to you. Anything, yani namaanisha kila chochote Mungu amekupatia, don't take it for granted. God angepatia mtu mwingine, lakini akaona ipitie kwako kwanza. Ukikosa kuitunza, Itatoka tu kwako ingie kwa msee mwingine. Hiyo do uko nayo, appreciate God. Kuna msee anatafuta hiyo do haipatikani. Hiyo gari uko nayo, appreciate so much God has given unto you. Hiyo land uko nayo, hiyo nyumba uko nayo, appreciate, don't take it for granted. Ati uone ndugu ni kawaida. Si kawaida. There is a person crying for that gift that you have. Don't take it for granted. My people, I know we've just learned something. Let's start focusing and thinking and appreciating God and seeing God in the things that we have. Thank you so much. And let us continue subscribing. Please. Manzi leo najipigia kelele. Please. Please.